Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ikiwa hii leo ni Jumatatu ya Septemba 5 mwaka 2022, taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inaeleza kuwa ni kinukuu, usajili wa wachezaji wa kigeni hasa wa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalumu ilishughulikiwa haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Aidha, wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kipengele cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la mwaka 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF.
Kufuatia taarifa hiyo, sasa watu wengi wameipeleka moja kwa moja kwa winga ambaye Yanga wamemsajili hivi majuzi, Tuisila Kisinda, ambapo Tuisila Kisinda, taarifa za ndani kabisa kutoka kwa Yanga wenyewe wanasema kwamba TFF imemzuia kucheza, haijampa usajili Tuisila Kisinda, huku Yanga wao wakiwa tayari wameshamsajili Tuisila Kisinda. Kwa hiyo TFF wamemzuia Kisinda kucheza Yanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.